My God, guys, there is this sad, sad story about msichana anaitwa Seth Nyakio Njeri. Amekuwa student pale Zetech University. She's just 23 years, ama alikuwa just 23 years old. Mamake anasema kuwa huu msichana alitoka nyumbani Saturday akaenda kumtembelea rafiki yake, na venye alienda kumtembelea rafiki yake akakaa the whole of Saturday night. Sunday usiku aliongea na mamake na wakaambiana vizuri good night and jana asubuhi ndio mamake alimpigia na kuona kuwa simu yake ilikuwa mteja, akaanza kumtafuta, hakufanikiwa. Baadaye baadaye ndio msichana mwenye alikuwa ameenda kutembelewa na Nyakio, Seth Nyakio akapigia mama yake simu na kumjulisha kuwa mwanawe amempata kwa nyumba yake kama ameuliwa. Na guys, inasemekana kuwa huu msichana alienda kwa nyumba ya rafiki yake na boyfriend yake, na hapo awali walikuwa wamekosana na huo boyfriend wake tena wakarudiana, na ndio sasa wakaenda moja kwa moja mpaka kwa ule rafiki ya huo msichana. That means huyo boyfriend alikuwa ameenda kwa rafiki ya girlfriend yake, huko ndio walikuwa wameenda, maybe walikuwa wameenda to solve their issues. So inasemekana kuwa after that huo msichana kupigia wazazi wa Nyakio, wazazi wa Nyakio walienda pale na wakaenda na polisi na kwenda pale, mamake anasema kuwa alipata mwanawe, mtoto wake kama hana nguo hata moja. Alikuwa anaonekana kuwa alikuwa amedhulumiwa kimapenzi na pia alikuwa amenyongwa mpaka kufa. Anasema tu alikuwa amelala tu vizuri, alikuwa anaonekana amelala tu vizuri. As in mamake akielezea anasema yani alikuwa tu anaonekana ni kama tu amelala. Although sasa ukimwangalia vizuri unapata alikuwa amenyongwa na pia sasa ile alikuwa amedhulumiwa kimapenzi. So aliuliwa Thika, nini estate inajiita Biafra Estate ya, na alikuwa student wa Zetech University. And guys, let me tell you, it's so sad kuona yani mapenzi, watu bado hawajakuwa wajanja. Watu bado hawajakuwa wajanja. I'm trying to think, hiyo estate pia ni mahali kuna watu wengi. Hakuna mtu alisikia huu msichana akistruggle, hakuna mtu alisikia hata mtu mmoja. And why would you kill someone because of love? Hata kama maybe alikuwa pale, maybe huyu jamaa alikuwa anataka maybe alale na yeye na msichana amekataa. Why? Why uwe mtoto wa wenyewe, uwe ubaki na shida? Kitu ya kwanza nasemanga mtu mwenye kukufa hananga shida. Hana shida hata kidogo. Because you know ukikufa that means your memory, everything yako imenafika hapo. Hutawahi kumbuka kama ulikuwa na wazazi, hutawahi kumbuka ulikuwa unasoma, hutawahi kumbuka ile struggles or the happiest moment zenye umekuwa nazo, hutawahi kumbuka. Yani life yako inakuanga inafikanga tu hapo, that is it. Hakuna mambo ingine ya ziada kutoka hapo, no. Lakini sasa mwenye ameua na mwenye amebaki, huo ndio huwa anabaki na shida. Kwa sasa huyu kijana mwenye walikuwa na huyu msichana saa hizi anatafutwa, na pia ule msichana mwenye alikuwa rafiki yake pia anafanyiwa investigation ndio ijulikane ye mwenyewe that time huyu msichana alikuwa pale ananyongwa, ye mwenyewe alikuwa wapi na what happened until ikafika au watu watalala kwa ile nyumba. So anafanyiwa investigation ndio at least ijulikane kitu yenye ili happen. Guys, it's so sad kusikia the mother talking, mamake Nyakio anasema kuwa ye hana mtoto mwingine, yani huo ndio tu mtoto mwenye alikuwa na yeye. Na ukiangalia huo mamake, she's about 50 hivi, 50 years. Alikuwa tu na katoto kamoja. Mtu tu ameona tu amuondolee tu mtoto wake, raha yake, furaha yake. Sasa amebaki tu peke yake, guys. Guys, it's so sad. Imagine kama mzazi umelea mtoto, umestruggle na yeye, umempeleka hadi shule, hadi university, all that struggle, umejinyima kukula na kukunywa.
Umejinyima raha juu ya huo mtoto wako, alafu unaona mtu anakuja akikukuulia mtoto. You know guys, it's so sad, it's so sad. Oh my God guys, watu siku hizi hawana huruma. Na let me tell you guys, kuna kitu yenye nasemanga, unaona mapenzi ni kitu ya muhimu sana. Love is beautiful and I always believe in forgiveness. But guys, tafadhali, if you forgive someone, kama una forgive mtu, jaribu kuangalia who is that you are forgiving. Kama unataka kwenda mkae chini mureconcile na mtu, just think of who are you going to sit down and reconcile with. Cause acheni niwaambie, watu wengine tunakuanga tushapata red flag but tunajifanya wajinga. Unapatanga watu wengine they are always violent na bado tutaendelea tu kuwa forgive, eh? Unakaa na mtu mwenye anakugonga kama kitu itakufa watu wakule. Na bado ule mtu akikugonga ama akikufanyia madharau ama maybe amecheat, anakuja kwako anaomba msamaha, you will go ahead and forgiving the person, eh? Na utamforgive leo na kesho na kesho kutwa. Guys, acheni niwaambie, kama mi kuna kitu yenye na huwa naamini sana, if mmekosana na mtu and you feel it's time to go or it's time to leave, enda moja, one for good, yani usiangalie nyuma. Guys, kuna hii story ya Bible, ule mwanamke mwenye aliangalia nyuma akakuwa chumvi. If you look back, your things gonna not be good. Kama umeona red flag na umefeel you want to end the relationship, enda tu, enda ukiendanga, usirudi nyuma. Kwa sababu msichana kama maybe hangerudi nyuma, huyu msichana angekuwa hai. Although yeye hana regret, she don't have any regret mahali yuko saa hizi, she don't have. But saa hizi mi nahurumia tu mamake for the work she have done. Saizi amebaki peke yake. Unaona huyu msichana anaitwa Seth Nyakio Njeri. That means maybe hana baba, maybe huyu mama amebaki tu peke yake. You know guys, it's so sad. It's so sad and it's so scary. Ati siku hizi ukishapendana na mtu ama mgombane tu kidogo, kitu yenye mtu anaangalia tu kitu rahisi ni akuue tu akutoe kwa dunia. Hakuna kitu ingine mtu, option ingine mtu anaweza fikiria. You know guys, it's so sad. Alafu guys, kuona like hii mambo ya mapenzi yani ilikuwa imetulia tulia, 'cause kuna time watu wameuana sana. Hii kitu imeenda imetulia tulia, of which tumekaa like 2 months, 3 months bila kusikia hizi stories za kuuliwa au kuuliwa. Always remember like January, February, March, yani watu waliuana sana juu ya mapenzi, but kumekuwa tu kumetulia na tukafikiria maybe people have run, watu wamesoma, but saa hizi tena we are in it again. Guys, it's very very sad. Na mimi naombea familia ya Seth, Mungu awapatie amani. And guys, I'm praying for justice for this lady, for this family. May they find justice. Let me tell you guys, acha ni kuchukulia tu option ya to solve things ni kuuana. You know guys, achani niwaambie, people will always always, ukiona mtu anakubali mkuje mkae chini muongee, huyo mtu ako na roho nzuri. Unaona, even if it will not happen that day, maybe atakuforgive siku ingine cause ashakubali. Okay, si amefika pale na maybe amekataa. Sometimes huwa tunakataa, lakini unataka uone mtu ama atachange. Unaona, akuonyeshe vyenye atachange, lakini si ati mtu ashakataa mara moja, option yenye unajipatia ni ya kumuua. Saizi this guy will rot in jail, huh? Atakaa jail forever, yani huyu atafungwa maisha. And that will be it. Imagine msichana mdogo hivyo, just 23 years. She's very young to go through that shit. It's not good. So guys, mimi nawaacha, nawapenda sana and let's hope hakuna mtu mwingine atauawa juu ya mapenzi. Let's always run. And achani niwaambie kitu moja. Huyo mtu mwenye unaona kama ni ndiye mzuri sana ama huwezi kaa bila yeye, let me tell you, you can stay. Achani niwaambie, okay, mimi mamangu alikufa and I was very young. I was in high school, I was in form 3 na mamangu ndio nilikuwa mtu mwenye nilikuwa napenda zaidi ama mtu mwenye niwahi penda zaidi kwa hii dunia. Yani nilikuwa nampenda, hata mtoto wangu hawezi chukua nafasi yenye nilikuwa napenda mamangu. Yani nilikuwa nampenda zaidi. And time yenye alikufa mi sikuwa naona kama naweza ishi guys, even nilijaribu tu nijiue. Cause nilikuwa nimefeel dunia imefika mwisho, but Mungu alinisaidia with all that pain na nikaweza kuishi. Saizi it's about 14 years, eh? About 14 good years.
Na saizi here I am. Saizi naweza encourage mtu, I don't have the pain anymore. Pain iliisha, nili accept na nika move on and I'm happy. Yeah, I'm happy si kujiua, I'm happy si kufanya kitu mbaya. So usione kama ule mtu mwenye ati unapenda saa hizo you can't live without them. Let me tell you, it's a matter of time, it's a matter of accepting, it's matter of changing your mind, eh? Una shift your mind from that person to mahali pengine and that is life, eh? So me guys, nataka niwaache, nawapenda sana and hope mtasikiza hii video, mtashare and guys, it's sad, it's sad. Yani najaribu tu kufikiria hiyo story, I feel so sad. So bye bye, nawapenda sana, take care, bye.